Siku mbili zimepita, Diamond Platnumz alizungumzia uwezo wake ama matamanio yake ya kuoa hivi karibuni, na aliweka wazi kwamba familia ya Wasafi ni kama kila mmoja ameamua kuoa sasa na kuingia kwenye ndoa rasmi. Aliyesalia ni yeye, na anasema Don Fumbwe amewaonyesha njia, kwa hiyo yeye anaweza akaoa hata watatu, wawili, hawezi jua. Na jana bwana akarudia kauli hiyo hiyo kwamba yeye hana uzoefu mkubwa katika mambo ya ndoa, lakini kiuhalisia yeye anasema labda anaweza akaoa wawili kwa sababu hawezi akaongea sana experience yake kwenye ndoa, kwa sababu hana experience kubwa kwenye ndoa. Na haya yote aliyazungumza katika ndoa ya mwanafamilia wa Wasafi Don Fumbwe, ambayo yes, I mean katika sherehe za ndoa, kwa sababu ndoa ilishafungwa jana, ilikuwa ni sherehe za ndoa husika, ambapo mwanadada Zuchu aliperform, lakini pia aliimba taarabu akiwa na mzee Yusufu na mambo kadha wa kadha. Picha zikaenea na watu wengi wakafurahishwa na walichokiona, huku akihisiwa Zuchu kwamba anaweza akawa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza akapewa nafasi kubwa zaidi ya kuwa furaha ya Diamond Platnumz. Kama kawaida, H.BABA, mzee wa kuropoka na kuzungumza ya kwake, yeye anajiita mzee wa fact na anasema yeye huwa anazungumza ukweli siku zote. Kama kawaida ameweka kipande cha video ambayo Zuchu alikuwa anatumbuiza na mzee Yusuf, na akathibitisha wazi kabisa kwamba mipango ya ndoa tayari imeshakamilika na imeshaanza kuzungumzwa kati ya mwanadada Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ambao kwa namna moja ama nyingine wameshakubaliana na kuafikiana kwamba itafikia mahali basi wataoana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya kuweka video hiyo akaambatanisha na caption inayosomeka kwamba hongereni sana sana kwa wote tulioshiriki sherehe ya bosi wangu Don Fumbwe pamoja na Juju. Anasema mlinoga, tulienjoy sana sana kiukweli. Sasa ni muda wa Diamond Platnumz kuoa. Naona jana katamani harusi ya Don Fumbwe. Kiukweli maharusi walipendeza sana sana sana. Mlimani ilikuwa ni Fumbwe family. Hongereni sana Juju Fumbwe pamoja na Don Fumbwe. Allah ailinde ndoa yenu, mdumu na mzidi kudumu, mkipishana kauli malizeni chumbani, nje wabaya watu. Kubwa lingine, jana maneno ya chini chini, inasemekana vikao vya chini kwa chini vimeanza ili Zuchu na Diamond Platnumz kieleweke, japo wao wanafanya siri ndoa yao, ila wanafanya ndoa yao siri, ila jiandaeni, nimeshalimwaga kazi kwenu. Diamond Platnumz na Zuchu wanapendezana sana sana sana, kwa kuwa ndoa ni jambo la heri. Upande wangu natoa ng'ombe watano kwenye harusi ya Nasib na Zuhura. Wasukuma mnatujua kwa ng'ombe. Hongera sana mfalme wa falme Yusuf, nasubiri remix na Zuchu, huyo mtoto anaimba mpaka kero. Akamaliza hivyo, lakini hakuishia hapo, akaongeza nyingine video ambayo imesambaa sana ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa zero distance na Zuchu, na amekuwa akiwa ameshikilia kiuno cha mwanadada Zuhura Mazuchu. Kama kawaida tunafahamu watu lazima wa trend. Hapo akasema acha nilimwage sasa, nimwage tu. Harusi yao Nasib na Zuhura ni tarehe 20 ya mwezi wa 11. Na wapa za ndani kabisa. Jiandaeni, itafanyika uwanja wa Taifa Bongo na Unguja Taifani. Narudia, itafanyika uwanja wa Taifa Bongo na Unguja Taifani. Mengi kuhusu vikao vya chemba kidogo, na hapa nimetoa siri hii, acha nizime simu, najua nitatafutwa. Kwa nini nimeongea na wao wanafanya siri. Hongereni sana bwana Diamond Platnumz na Zuchu. Mdomo koma sijakoma, nitatoa ng'ombe watano mimi H.BABA. So hiyo ikawa post yake nyingine, ni kwamba bado anaendelea kusisitiza, bado anaendelea kuweka wazi kwamba ndoa bado ipo ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Lakini hakuishia hapo, akaweka video nyingine ambayo familia ya Wasafi ilikuwa ikiingia, akisema safi sana, safi safi sana, mlipendeza mno jana, Don Fumbwe pamoja na familia nzima ya Wasafi.
Ni moja kati ya vitu ambavyo yeye mwenyewe ameweka wazi, akasema ni vibe kama lote. Hongereni sana tena sana sana Don Fumbwe family, mmependezana. Allah awape maisha marefu kwenye ndoa yenu. Sisi tunasubiri ya bosi wetu Nasiba ambayo mwaka huu inshallah Mwenyezi Mungu atafanya nafasi. Hayo yote ni maneno na ni post ambazo kwa namna moja ama nyingine bwana H Baba ameyaweka wazi mtandaoni. Maswali ni je, huenda ni kweli? Kwa sababu hivi karibuni Diamond Platnumz amekuwa na maneno ya kuhusu kuoa na amethibitisha kabisa kwamba familia ya Wasafi design kama wote wameamua kuingia ama kuhalalisha ndoa, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni muda mrefu wao wenyewe hawajaona hiki kitu, ama kwa namna moja ama nyingine hawajashuhudia furaha ya ndoa kati ya watu hawa ambao ni Diamond Platnumz amekuwa na watoto lakini hajawahi kufurahia ndoa, kwa maana ya kwamba amekuwa akiishi na wanawake bila kuthibitisha. Tunafahamu ndoa ni kitu kingine kabisa, hata mkae miaka 9, hata mkae miaka 8, muwe na watoto zaidi ya 10, lakini kama bado hamjathibitishwa kama wanandoa, bado haihesabiki kama ni ndoa katika imani za dini. Sasa tukimaanisha kwa Wakristo na Waislamu, ingawa tunaamini kiserikali kwamba mtu kisha kaa naye baada tu ya muda fulani ama kipindi fulani, una haki juu yake na ana haki juu yako vile vile. Sasa kwa hiki alichokizungumza H Baba, ni mtu ambaye kiukweli ni ngumu kumwamini moja kwa moja kwa sababu amekuwa akilopoka muda mrefu. Alisema Diamond Platnumz ameshawapatia kipindi pale jioni atakuwa anafanya yeye na Baba Levo tu, na kianza kuruka tangia mwaka jana mwezi wa 12, lakini mpaka saizi hatujaona kitu chochote ambacho kimefanyika ama amepewa pale Wasafi, zaidi tu ya kuwa moja kati ya balozi wa kampuni ya kubahatisha ya michezo ya kubahatisha ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. So katika kumwamini hili moja kwa moja ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu ya nature ya H Baba mwenyewe, namna ambavyo amekuwa akizungumza mambo mengi, lakini pia ni ngumu kumwamini kwa nature ya Diamond Platnumz mwenyewe, kwa namna ambavyo amekuwa akitreat watu wake, namna ambavyo amekuwa akipanga mambo yake, namna ambavyo amekuwa akiamini katika mahusiano. Wengi wanahofu naye kwa sababu hajaanza leo kuahidi kuoa, ni muda mrefu ameanza kufikiria na kutaja kuhusu ndoa, lakini uthibitisho umekuwa ni mgumu. Ila huenda basi safari hii Zuchu bahati ikamwangukia na ikawa sehemu ya furaha kwao. Ni binafsi hata mimi mwenyewe natamani iwe hivyo, lakini siwezi kumpangia mtu amuoe nani, ila kuna heshima fulani ya mwanaume kuwa kwenye ndoa. Ila changamoto tu ya mtu mwenye jina kubwa na nafasi kubwa ya mafanikio kama Nasib Bwana Diamond Platnumz inakuwa ni ngumu zaidi kuona ama kupata mwanamke ambaye anampenda kweli, kwa sababu wengine ni ile tunafahamu kwamba they always there kwa sababu tu ya mafanikio fulani, kwa sababu ya hatua fulani ambayo mwanaume ameipiga, mwanaume ameifikia na mambo kadha wa kadha, lakini kumaanisha kwamba ndani ya moyo wao wamebeba hicho kitu inakuwa ni ngumu mno, na ndio maana inafikia hatua watu wengi maarufu huwa hawaoi na hawajihusishi kabisa na mahusiano ya kimapenzi. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Unaweza ukaacha comment hapo, lakini pia ukatujulisha wewe kwa mtazamo wako unahisi alichokisema H Baba kina uhalisia, na je, Zuchu na Diamond Platnumz wanapendezana kiasi gani? Vipi kuhusu Fantana ambaye picha zake zinaendelea kusambaa akiwa na Diamond Platnumz? Je, anaweza kampiku na stuff kama hizo? Basi acha comment hapo chini nami nitajibu. Hatua TV with you everywhere.